Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Hope James.
Ndio.
Mimi ndoto yangu kiukweli Jumanne nilipata majibu yake.
Jumanne ulipata majibu yake.
Ila nina ndoto mbili za mume wangu.
Aha.
Nilivyomfikisha kwa habari ya fundisho la ndoto akaniagiza kwamba bana hii wiki yuko kazini, akaniambia niwakilishe na mimi.
Ndio.
Toka tufahamiane, yani tuko wachumba.
Aha.
Alikuwa akiota anachunga ng'ombe, anafanya usafi zizini, anazipeleka malishoni, anazipa chakula, anazitibu.
Aha. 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 Aha.
Zingine zinamkimbiza, zingine yani zinampenda.
Aha. Aha.
Ng'ombe nyingi sana.
Ndio.
Toka yani toka tuko wachumba, yani hiyo ndo ndoto, yani mpaka sasa. Ndoto ya pili,
Aha.
anaotaga anaendesha haya magari haya malori makubwa.
Aha.
Haya makubwa yenye nani mbili mbele, kontena mbele la kwanza, nyuma la pili.
Ndio.
Ilo kontena la kwanza linakuwa limebeba vyakula, sukari, mchele, mafuta, kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
La pili linakuwa limebeba suti.
Mhm.
Suti yani anaenda anasambaza kwenye vituo vya wachungaji.
Mhm.
Yani kila kituo anafika anagawa, kila kituo anafika anagawa. Yani toka hatujaoana hizo ndoto zake mpaka sasa.
Mm.
Muda mwingine alikuwa ananiambia, baadaye nikawa naona yani kuna muda mwingine alikuwa ananiambia tunakelana, ananiambia sasa, namwambia hizo ndoto zako za kila siku yani hata ubadilishi, ni hizo hizo tu.
Aha.
Maana mimi nikiwa nikiota mimi naota nikiwa shule sekondari.
Eh.
Sasa mimi najipa matumaini kwa kuwa niko sekondari, yani hii ni hatua. Ila Jumanne nimepata majibu yangu na nilivyomwambia kwa habari ya ndoto yangu,
Eh. Eh.
akaniambia yes, unaona sasa, yani wewe ndio unayenirudishaga nyuma.
Eh.
Yani hapa majibu yako wazi. Ndoto zako hizo hizo kila siku shule, sekondari. Humo ndani ananiambia yani ni hatua. Kumbe ni kurudi nyuma namna hiyo. Nikawa nimeisha. Yani ananiambia jana, akaniambia niwakilishe ndoto zake.
Mm.
Yani toka yuko yani kijana tu, yani tuko wachumba mpaka sasa, akilala ni hizo, nenda rudi ni hizo, hazibadiliki hizo.
Mm. Hiyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa tuanze na ndoto ya kwanza. Mume wake anaota anachunga nini? Ng'ombe. Lakini anasafisha zizi. Lakini pia nje na kusafisha zizi anawapa nini? Chakula. Nafikiri mmeshaanza kujua kutafasiri ndoto. Eti hii ndoto ina maana gani? Eh? Alafu nini wanamkimbia? Wanakuwa yani kama wanamsumbua sumbua. Sawa? Ni kama wanamsumbua sumbua. Sasa iko hivi. Iko hivi. Kuna mambo hata uyakatae, lakini aliyekuumba anakuonyesha we ni nani. Hata kama leo unafanya kitu gani, yani hata kama leo unafanya shughuli fulani, lakini yeye anaweza akakwambia we kesho ni nani. Hicho unachokifanya ni kwa muda, labda kitasaidia kile ulichokibeba, lakini anakuonyesha kile ulichoitiwa kukifanya ni hiki chini ya nini? Chini ya jua. Sasa hii ndoto kwa kifupi tu kama ambavyo umeeleza, ni ndoto inayohusiana na utumishi. Mimi ni mchungaji, si ndio? Ninakuchunga wewe. Mimi ni mchungaji ambaye pia kazi yangu ni kuhakikisha nasafisha nini? Zizi. Kusafisha zizi hii kuna maana, niweza nikazungumzia maana mbili. Maana ya kwanza ni kuhakikisha dhambi katikati yetu Niikemee. Umeelewa vizuri? Niikemee. Na ndio maana hapa kuna wakati tunatenga kabisa. Ninakemea, ninaonya. Ndio maana ya kusafisha, kuhakikisha kama kuna kitu kimeingia ndani kisiharibu, nakemea. Maana nyingine pia ni kufanya shughuli zinazohusiana na kanisa. Ndio maana kuna wakati mimi unaweza ukanikuta humu nafagia hata nje, hata kule tunakokwenda, yani hainipi shida. Ni mojawapo kati ya vitu ambavyo mtumishi anaweza akavifanya. So kulisha, unaona hapa, pamoja na yote, wewe unaweza ukasahau kuja kanisani, ila mimi sisahau. Mimi sisahau kuwa na ujumbe wa kwenda kufundisha. Yaani lazima niwe nao. So nawapa chakula, manake hapa wewe unapata chakula, chakula cha kiroho. Ndio kazi mojawapo ya mtumishi kuhakikisha anaifanya, kuhakikisha anawahudumia wale watu ambao Mungu amempa. So hapa unakula chakula cha kiroho. Cha kimwili umekula huko, ila cha kiroho sasa. Neno ni chakula cha nini? Cha roho. Kwa hiyo pia kazi yake atawalisha hawa watu. Ana lisamtrela. Lisamtrela nakuja sasa hivi anako kadogodogo. Ila samtrela linakuja jingine kubwa. Samtrela maana yake wakati mwingine ni baraka alizonazo. So amebeba. Ndio maana kwa wakati huu mwanzoni alikuwa sehemu, ila Mungu amempa na amempia madhabahuni. Umeelewa vizuri? Zile ni baraka. Na ndio maana kwenye hizo baraka anashare. Zinafanyika baraka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa watumishi wa Mungu. Kwa mfano mimi aliwahi kuniambia hivi, sikuwahi kumjibu. Unaweza ukaenda kumwambia, aliwahi kuniuliza swali moja. Baba, hebu niambie niwe na kusapoti kiasi gani chuoni kwenye masomo yako? Sikuwahi kumjibu. Aliwahi kuniambia mwaka jana, sikuwahi kumjibu. Sasa manake ili Samtrela anaenda anagawa, manake ni zile baraka anaziachilia kwa walioitwa. Kwanza turudi kwenye zile ng'ombe. Ng'ombe zinasumbua sumbua. Ukamwambia hivi, haleluya. Ukamwambia hivi, kuna wakati hata mimi natamani nimuone, lakini analukaluka. Sasa na yeye watalukaluka. Sasa umwambie atulie ili wasirukeruke. Yaani kuna maisha unaweza ukawa unaishi leo, alafu kesho nayo utakuwa hivyo hivyo. Manake watalukaluka. Kwa hiyo mwambie hata yeye asirukeruke, sababu kesho aingie zizini alishwe, achukue neno. Sasa hiki ni kitu ambacho unajua utumishi unatofautiana. Kuna mwingine anaitwa wakati hajafanya chochote, lakini yeye wito wake unaanza kuona Mungu ameruhusu lifanyike jambo, lakini pia hili jambo linaujenga ufalme wake na kumwandaa katika ukubwa. Na mimi nikwambie hivi, achana na propaganda za shetani zilizopo kwamba kumtumikia Mungu ni shida kubwa duniani. Hivi jameni, mimi nilioko hapa na aliyeondoka asubuhi anabeba matofali kama lifatuma pale likubwa, anabibirika nalo, na mimi nahubiri injili hapa jameni. Tunalingana kweli? Hatulingani. Kuna watu wanafanya duniani hapa kazi ngumu sana. Kazi ya Mungu huwezi kusema ngumu. Yaani kila shughuli tu mtu anayoifanya ni ngumu sana. Lakini jambo ni kulipokea. Ndio maana hata yule anayebeba tofali, anayefanya nini, anaona kaka ni kawaida. Kwa nini? Ameibeba moyoni mwake. Bwana pesa sana. Kwa hiyo hiyo kulukaluka ndio hiyo. Mzee uko wapi? Ah, niko tu nyumbani nimechoka. Ndio kulukaluka kwenyewe. Sasa kwa ajili Samtrela anagawa suti kwa watumishi wa Mungu. Ni zile baraka. Manake kuna baraka kubwa zaidi ya hii ama hizi alizonazo. Mungu atamfanikisha sana, na katika kufanikisha kwake, na ndio maana moyo wake ni kuisapoti kazi ya Mungu. Moyo wake ni kusapoti nini? Kazi ya Mungu. Moyo wake ni kusapoti nini? Kazi ya Mungu.
Bwana pesa sana. Haleluya. Anagawa zile baraka kwa sababu Mungu ameziachilia. Kwa hiyo kuna wakati itafikia. Alafu haya anayoyafanya yatamuijia kwa wakati huo. Kuna watu ataanzisha kitu hatohangaika kwa sababu ya maisha aliyoyaishi nyuma, kwa sababu alipanda. Kwa ile kupanda atayavuna. Yaani hataweza hangaika kwa sababu kuna vitu vilivyofanya. Kwa hiyo atarajie baraka nyingi zaidi, atarajie kuinuliwa zaidi kwenye kazi anazozifanya, atarajie vyeo zaidi, atarajie kwenda kusoma zaidi, maana kile samtrela liwe kubwa zaidi na lizigawe baraka kwenye nyumba ya Mungu. Hiyo ndiyo tafasiri ya ndoto hiyo, kwamba Mungu atamuinua sana kwenye kazi za mikono yake na hakikisha hatengani na madhabahu na kufanya yale ambayo Mungu ameweza kufanyaje kumwambia. Bwana pesa sana. Na mimi mfikishie ujumbe. Aliambia kuna kaka jambo, ndio hizo baraka zenyewe. Kwa hiyo Samtrela anagawa ni baraka ambazo Mungu amempa na ataendelea kumuinua zaidi, kwa sababu kuna wakati ukifika itakuwa hivyo. Bwana pesa sana. Bwana pesa sana. Umesikia mtoto wa mchungaji? Mbona uitikii? Nimesema umesikia baba sasa alikuwa mchungaji. Unaanzia kukwepa wapi? Kwa hiyo huyu ni kama Paulo, atafanya mambo mengine lakini Mungu anahitaji atatumika. Yaani huyu mbeleni atatumika. Sio sasa. Sio sasa. Atatumika. Sasa maanake anatakiwa awe nyumbani mwa Bwana ajifunze na nini na nini. Ndio maana kuna watu wamechaguliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yao, tangu akiwa mtoto. Anasema ndoto hii tangu nini? Utoto. Tangu nini? Utoto. Mwambie ndio hiyo. Ukamwambie baba, utafanikiwa sana na baraka zako zitakuwa ni kusapoti kazi ya Mungu. Lakini mwisho wa siku kwenye hizi ng'ombe, ndugu yangu, sio ufugaji.